Haikuwa rahisi tufike leo hii.
My love.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Mwambie mtazamaji, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Festo Patrick Ndunguru.
Tuko nje ya kanisa hapa, uko ndani ya suti umependeza. Hebu ambia watazamaji ni kitu gani kinaendelea juu yako leo?
Ni siku yangu ya kufunga ndoa na mke wangu
Unatarajia kumwoa nani?
Rosemary Mlingilili.
Wewe unajisikiaje kufikia siku kama hii?
Ni siku ambayo nasikia furaha sana na faraja kubwa sana kukamilisha ndoa na mke wangu.
Hebu mwahidi chochote tukiwa hatua ya kwanza kabisa. Unamwahidi kitu gani huyu mke unayekwenda kumpata siku ya leo?
Kwa kweli namwahidi mapenzi ya dhati na kushirikiana vyema katika kuiendeleza familia yetu.
Hebu wakumbushe sasa watazamaji, ni kanisa gani mnatarajia kufunga ndoa siku ya leo?
Tupo katika kanisa la Moravian Dayosisi ya Chemchemi hapa mjini Tabora.
Hapa mjini Tabora. Nikutakie sherehe njema.
Amina.
Basi mtazamaji, mbele yako ni bwana harusi mtarajiwa, tukiwa hatua za kwanza nje ya kanisa hapa. Kama unavyoona amependeza kweli kweli. Mimi nikutakie sherehe njema bwana harusi.
Na wanakwaya wetu mkawalete maharusi wetu.
Wakati namleta bibi harusi ngali ngali, amependeza. Asante sana studio kwa uzuri kabisa.
Ninamfurahia tena miujiza amebeba majibu,
Wape makofi mengi na vigelegele. Wacha.
napokea muujiza wangu leo, ninamfurahia. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu leo kutoka kwa Yesu. Napokea majibu leo, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu.
Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu au kizuizi cha haki cha kuzuia hawa watu wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema. Na hili litakuwa ni tangazo la mwisho na ndoa itafungwa hivi punde. Amina. Kama mnaona jambo hili linafaa, linapendeza, Mungu awabariki, fanyeni hivyo. Haleluya. Eneo kubwa sana wanaofeli watu mtihani, wanafeli ni hili la kusubiri tu watendewe mazuri, watendewe tu mazuri, wanasubirianga tu watendewe mazuri. Hilo ndio eneo wanalofeli sana. Mambo yanayosababisha ndoa isiwe na migogoro, kama nataka kuyajua na wewe sema amina. Amina. Nikasema jambo la kwanza kabisa ni msingi wakati wa uchumba. Nikawaambia Patrick na mke wake kwamba na nyinyi hamjaoana bado, nyinyi ni wachumba, maana huo ndio msingi wa ndoa yenu mnayoitarajia. Jambo lingine wanalofeli wanandoa, kila mmoja hamwamini mwenzake. Baba anapenda amwangalie mke wake yuko safi, yani nywele anaishusha, haijalishi baba atoaje hata matumizi, lakini anataka aangalie mke wake yuko safi. Wababa wengine wakishindana sasa kuviona ndani, haoni nyumba imependeza, wanapendeza safi. Amina. Nani anakuambia wakati unapika uvae tu malapalapu, masizi unamwaa, baba anakuangalia uko kululu kululu. Tunapendeza, tunataka kuona safi.
Safi. Wow, ni yeye tu ndiye anaruhusiwa kufanya hivyo. Makofi na vigelegele. Ni haki yake huyu bwana. Safi. Iwe ukumbusho
Iwe ukumbusho
na alama ya ahadi ya ndoa
na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi,
yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wewe fuata. Sema, pokea pete hii
Pokea pete hii
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa
iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako na mimi,
yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii
kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
mpaka kufa. Na kukabidhi shahada ya ndoa kwa jina la Yesu. Na kukabidhi shahada ya ndoa kwa jina la Yesu. Waonesheni waione. Asante sana.
Sasa umempata mume, wewe unajisikiaje? Na unamwahidi kitu gani mume uliompata siku ya leo? Nikutakie sherehe njema. Bwana harusi, sasa umempata mke, wewe unajisikiaje kwa jumla?
Najisikia furaha isiyo na kifani.
Kuna watu wameacha kazi kwa ajili ya sherehe hii. Unaambiaje watu walioacha kazi kwa ajili yako?
Nashukuru sana kushiriki nami katika hili jambo leo.
Kwa mara ya pili unamwahidi kitu gani mke uliompata siku ya leo?
Nitampenda mpaka mwisho wa maisha yangu.
Nikutakie sherehe njema.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi shindaniwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, unashindana na mimi bure. Mwenzio sijawahi jitetea.
Mighty God, hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise for you alone. You're the air that I breathe.
Wakati huu naomba nianze shughuli yetu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Studio, naomba niwalete wazazi wa bwana harusi.
Wape makofi mengi na vigelegele. Hawa ni wazazi wa bwana.
Tutaingia nao kwa music taratibu. Studio, naomba uwe.
Twende. Wewe. Wacha. Wapi mzee Ngasa? Wape makofi mengi na vigelegele. Twende. Wacha. Twende.
Mimi pamoja na wewe. Wakati anaingia mahali hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wote tutasimama Alafu tutawapokea kwa shangwe nyingi na nderemo na vigelegele kama vyote. Studio, namba uwalete sasa maharusi mahali popote walipo. Wape makofi mengi na vigelegele. Wewe wacha wakwako huyo. Wewe wacha. Makofi mengi na vigelegele jamani.
Ni mapenzi nayopatiwa kanipa kisamvu kipapatio nyama ya njiwa
Wacha. Wewe wacha.
nampenda
Twende.
ananipenda
Wacha. Makofi mengi na vigelegele.
Chuki mkichukia hamtushughulishi, sisi na masufuria halitufanyiki debe tupo debe Acha zako kelele bure wakikausha sauti, acha zako kelele, tandika mkeka ukae utulie, acha zako kelele, sisi mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa.
Wacha. Wacha. Twende. Twende. Wewe mwamba huyo. Wape makofi mengi na vigelegele.
Mabibi na mabwana nawaletea kifaa
Asante sana studio.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Salamu aleikum. Kwanza napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Festo Patrick Ndunguru.
Huyu ambaye nimesimama naye hapa,
Makofi mengi na vigelegele kwake.
jamani, si mnaiona hii pete? Na certificate ya ndoa pia ninayo. Kwa hiyo jamani, ndio mama watoto wa kufa na kuzikana naye mimi.
Makofi mengi na vigelegele. Asante sana, asante sana.
Na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi,
Wacha.
nilipata kazi. Hata nikiwa nasali, unajua namaanisha, sio kama eti nilitenda wema kalisha matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa?
Makofi mengi na vigelegele. Wacha. Twende.
Nisinge moyo wangu matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu.
Twende. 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 Mtakatifu. Amen. Makofi mengi na vigelegele. Naomba tushushe taratibu. Makofi mengi na vigelegele. Wasindikiza hapa kama. Wow. Makofi mengi na vigelegele kwao.
Niacheni leo nifurahi.
Makofi mengi na vigelegele kwao. Kinywaji chake. Makofi mengi na vigelegele kwake. Wow. Asante sana. Twende. Twende. Wewe.
Kabisa. Tamu moja. Studio, naomba wasindikize. Wow. Makofi mengi na vigelegele kwao. Wacha. Karibuni wageni waalikwa. Karibuni wageni waalikwa, wakati huo vikundi vya zawadi vitakuwa vikiona. Unaweza ukatuma salamu zako za pongezi, nami MC Mwana Yotam nitasoma salamu zako hizo hapa hapa. Tuma ujumbe wako mfupi kwa namba hii 0629036852. Tuma ujumbe wako mfupi wa salamu za pongezi